Taolewa kimya kimya kazi.
Wakati tuko hapa tulikuwa tunasikiliza baadhi ya ngoma zako. Sawa, umezungumzia mipango ya EP na vitu vingine, japokuwa natoa siri.
Yeah.
Lakini kati ya vitu ambavyo nilivisikia, kuna sauti nilisikia kwenye moja kati ya wimbo wako. Nikakuuliza ni nani, ukasema ni msanii wangu. Nikavuta picha kwamba GIGY sasa imefika hatua na yeye anafungua lebo, ana saini wasanii. Utaratibu wako uko vipi ili umtambue huyu ni msanii wangu?
Eti kweli una lebo?
Ya shule.
Eti lebo shule.
Okay, msanii wangu tulimuongelea off camera.
Mm.
Yeah, sikili nimemaliza.
Ah, huna mastaa marafiki zako.
Sema Jonijo naye
Ana nini?
Marafiki zako,
anavumilia.
Anavumilia sana. Ananivumilia sana, ni ndugu yangu, nimeshavuka urafiki. Marafiki wapo kina Nana, Mapozi labda.
Ndio marafiki zako, mashoga zako.
Sio marafiki zangu, yani kama mashoga zangu hivyo, yani ni watu wangu wa karibu.
Mm.
Urafiki mashoga zangu kama wapambe, no, ni watu wangu wa karibu. Lazima mtu ambaye anaweza kumwambia sasa hivi nina shida, inuka, kainuka.
Hivi nyinyi waga mna shida gani? Mara nyingi kwenye mitandao bana, mkianza kutupiana maneno na kina Uncle T, sio kina Nai, sio na nini. Shida waga nini?
Mimi sasa ngoja nikuulize, wao wana shida gani na mimi? Wao ni wao wengi, mimi niko peke yangu naye. Mbona ni swali zito?
Na mimi ndio huwa nashangaa kwa sababu wao wako wengi afu
Unashangaa nini sasa? Mti wenye matunda, wewe utapiga tu mawe mwembe ambao una maembe.
na mkagombana tena
Unataka kujigonga.
Alafu alikuwa mwanae sana.
yale miti.
Nani alikuwa mwanangu? Mimi mwanangu Maira yule pale. Maira. Mmemsikia bei? Huyu ndo mtoto wangu. Mmemsikia sasa?
Mm. Myra, hi.
Hai.
You good?
Umeona? Hem, njoo, wananiambia kuna watoto wangu.
Njoo pita.
Kwa njoo upite hapo wamuone mtoto wangu. Umeona mtoto wangu?
Mm.
Myra Money.
This is my child. Sina mtoto mwingine, sina mwana mwingine. It's kiumbe.
Myra anacheka mwenyewe. Unaitwa Myra nani?
Myra Murad Alpha.
Mamako unamuita nani?
Gift.
Sio GIGY Money.
Imani muda mwingine, lakini namwita mama.
Wacha. Ah.
Ah,
Ukimuita GIGY Money anakwambiaje? Anafurahi?
I don't know.
Mm. Au unamuogopa kwa sababu yuko hapa?
I don't know English is even namuogopa. Talk English.
Eh?
Toto.
Eh, anaongea Kiswahili lakini si unamsikia anaongea mwenyewe Kiswahili.
Anakijua.
How old are you?
I am 7 years old.
You're 7 years old. Maybe I just want to ask you something. What the most thing you liked from your mother?
From my mother.
Yeah.
When she loves me, when she cares me, like
Okay, continue, girl. You know, I just feel okay.
when you know, like when your mother takes care of you and a mother's love never broken, that's how I feel.
Okay. Have you ever find your mother crying?
And of course, she never cry in front of me sometimes.
Mm-hmm.
Mm.
Just like that.
But when you find that,
I feel bad.
you feel bad, right?
Yes.
Okay. You're a good girl.
Thank you.
Big one.
Thank you.
Sometimes you wish to talk to your daddy.
Yeah, my real one?
Yeah.
No.
Why? Myra, don't be that.
I don't know.
Eh?
Huh?
You don't know?
Yes.
You don't know what?
Why you don't know?
I don't even have a choice.
Why?
Okay, Myra, bye bye. Just go.
Bye, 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 bye.
Yeah, go, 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 go.
Si tukachomwa betri zingine hapa.
No, no, no.
Eh?
You make me emotional.
Yeah, sure.
Don't do that to me.
Okay, pole. GIGY pole.
Mwacheni bwana.
Sema GIGY hivyo malipsi fulani hivi unyama mwingi sana.
Nataka kuniuliza, msimuulize mtoto maswali haya bwana.
Ah, basi okay, sorry, sorry. Usilie. Mbona unataka kulia kama
Hamna. Yaani mpaka mwenyewe ameshikwa na kigugumizi ajue jibu nini. Hakuna mtoto ampendi babake.
Mm.
Lakini amjui sasa ndo hana muda. Sasa utamlazimisha mtu.
Mm.
Mwache mwanangu.
Talikata hiyo.
Lakini huwa anamuulizaga sometimes.
Hamna, mwache tu.
Tuliache.
Mwache.
Mm?
Yaani sasa ikawa shida baadaye kwake.
Kwa yeye mara.
Mm.
No, maybe nikifa hatakuwepo.
Yeah,
Inabidi ajue.
Huwa anapiga simu azungumze naye. Ni muda gani sasa hivi?
Sina miaka 7, ndo miaka 7.
Ah, yani
Ndo miaka 7 hiyo alikuwa nao mtoto ndo miaka 7 hatuna maongezi sisi. Si yuko mwanzo vilikuwa vya mahakamani kipindi mdogo miezi mingapi.
I don't need him. Alafu pia kuna kipindi akiumwaga mtoto mimi namtafuta cause ujue destiny ya Mungu na mtu yote. Kwa natakaga tu awepo pale kwa ajili, yani tuwepo wote tuna participate, lakini still sio kama nalipa bill kwa sababu mimi mwanangu simpelekagi government hospital akiumwa sana, anahitaji the most highest treatment kwa muda huo. I really care about her. She's my everything, I can say.
Hivi unajua na mtoto bora eh? Unalijua hilo?
Oh.
Afu na akili kinoma.
Ana akili sana.
Namtrain vizuri, najaribu kumkuza kwenye mazingira ambayo mimi sijakulia.
GIGY Money.
Mtajiri kabisa.
Gigi pesa. Bwana nashukuru sana. Kuna
Tumalizie maswali yangu haya hapa ya mwisho. Unachagua mmoja hapa, ukimention na mention watu wawili, nani ambaye pia unaweza kukaa naye hata hapa mkapiga naye story? Kati ya Juma Lokole ama Doto Magari, nani unaweza kukaa naye ukapiga naye story?
Doto.
Doto. Kwa nini sio Juma?
Juma Mbea anakurudisha muda wote.
Pacome au Chama?
Chama.
Why not Pacome?
I'm not fan of him. Sio shabiki yake. Chama chote.
But your ex.
No, no, wewe mtoto tulia we.
Gigi bana.
Watu wamewadhaa huko.
Na ma video call tena kipindi kile.
Mungu jamani.
GIGY Money.
Lakini kwenye choice ya Chama nilikuwa naona element pale.
No, ngoja. Unaongelea chama zile za kula?
Chama si yule mchezaji.
Ah.
Anasema nataka kumkataa
Samia yule na familia.
Chama, lakini nilionekana element pale na nini mkama mnafuatana.
Nilikuwa namuomba picha. Ya, nilikuwa namuomba.
Gigi wewe. Ndio sema una cheat.
Mimi siolewi liki.
Namuelewa kweli.
Mimi siolewi.
Namuelewa kweli ndugu yangu.
Mimi siolewi.
Sasa niliwaona liki kwa ni uongo bwana, mimi nimeona element.
Sasa kwani kwa wewe hoja tunaona mara ngapi Sinza?
Kwani wewe ukimwona msanii na mcheza mpira si watu ambao labda they are working together on something. Uliona nimevaa jezi yao? Si klabu, kwani anaongea na mimi peke yangu? Kawaida ni kweli tulionana tukaongea.
Okay. Nandy or Zuchu?
Nandy, Zuchu wote.
Choose one.
I can't choose.
Kwa nini?
Basi tu, I can't choose between them.
Nandy pia bado shoga yako, si ndio?
Haya mwanangu.
Okay.
Ila siwezi kuchoose hapo, unatafuta kesi. They are both good friends.
Okay. Sawa. Haina noma. GIGY Money, Gigi mama Myra.
Kwani usingemweka Zuchu ule DJ Ding kakujibu? Kwani wewe utafuta matatizo?
No, mimi
Sawa, hapo hapo ulienda live, kati ya vitu ambavyo ulizungumzia ukasema kuhusu masuala ya lebo hayo kwamba kama kweli Nandy atakuwa amemchaji Yammy milioni 100 itakuwa haiko sawa na nini kiboko, yani kwamba it's like kuona kwamba ni kitu fulani ambacho hakistahili kuwepo, right?
No, nisema kiboko. So no. Wewe umeichukua hivyo. Mimi naweza kukwambia kiboko baby. Watu wana mikataba, yaani watu wana misimamo. Mimi sina misimamo, I wish I could have. So nimesaidia watu wengi, imenilipa nini? Kwa kama wema unalipwa, now people can pay your money back. Wow, I think mimi na wengi sana kunilipa.
Lakini wewe unavyoona kwa jinsi ambavyo hali inavyoenda sasa hivi, msanii no msanii ana no, sizungumzia, wanasema tu msanii ana unavyoona wewe unaweza kumadvise mtu aingie kwenye lebo yote sasa hivi,
Hali zao si hali zao. Baba tusikie matatizo. Sina ushauri. Yaani katika kitu sina mwaka huu. Na hivi umesha katikati kwa saba une.
lakini Gigi, kwa nini useme kiboko? Kwa nini? By the way, unajua watu wana invest, unajua kwa wasanii.
Yaani ni msanii mdogo bado. Na nahitaji kufika mbali.
Hapana, yani unajua hujui jinsi gani ambavyo labda pengine
lakini ni mkubwa sasa hivi,
Asingetaka kujiua.
kwani sikashaondoka sasa kwenye hiyo lebo?
Diamond ushawahi kusikia ataka kujiua? Muziki umemlipa na enjoy.
Sikiliza
Nisikilizeni, hivi vitu vina traumatize. Muziki ni mgumu. Umeelewa? Imagine kama kweli imetokea hiyo situation tunaongelea hapa kama masiara. Tufanye tuko kwenye genge letu tunapiga story. Hatuwajui hao watu. Sisi ni tumekaa zetu huko Sinza. Haya, hivyo vitu tunavyoongelea hapa ni kwamba milioni 100 kalipwa, si ndio? Lakini alikuwa anataka zaidi according to 200, sijui si vitu gani. Okay, ameweza kulipa 100. Kama angekuwa anaweza 200 angempa, si ndio? Ina maana kaitafuta sana hiyo 100. Kumbuka ametoka, inabidi ajitegemee. So you think it's easy, bro? You think it's easy?
sasa, ndo kama umeweza kulipa 100 utashinda kujiendesha?
Mnatafuta tu adange au?
No, watu wanauliza hapo kwamba ulikuwa chini ya lebo ukaona lebo haikufanyii vitu ambavyo unaweza kukuendeleza zaidi, ukalipa, wakataka hela nyingi, ukalipa 100.
Tulieni. Hata ukiwa chini ya tope kama kitu deserve, unaona akikutendea haki, unaruhusiwa kuondoka.
Sawa, umeshaondoka sasa.
Yeye aliwaomba, lakini
Hata kwenye ndoa kama unaona mume wako kuna vitu hakufaidisha, kufurahisha, you have to leave for your happiness, for your soul.
Sasa umeshaondoka, why unalia?
Kwa nini?
Analia kwa sababu analilia wazazi wake wamsamehe. Unajua kuna muda kuna vitu labda hajazoea misukosuko. Mimi nimeizoea, nimesukwasukwa, nimenyoshwa, nikapigwa pasi, nikawekwa mawimbi. Yaani mimi misukosuko kama ndo kichwa chake. Umeelewa? So I don't really care about misukosuko anymore. Ni misuko mbalimbali tu tunasuka. Yeye hajazoea. Muziki ni mgumu na yani umaarufu ukikupenda, kama unatakiwa kufika sehemu fulani lazima ukutese. Ni kama there's no sweet without pain. Hawezi kupitia tu eti love, fame without pain. Wewe watu wameumia, muziki unaumiza. Yani you have to, yani ni kama sacrifice, ujiache, mimi ni Yammy au mimi ni Gigy, Gift, sijui Zawadi, wherever. Now I'm GIGY Money, sisikilizi mtu, sisikilizi baba and sometimes simsikilizi mama, cause mimi naamini naweza mwenyewe.
Hapo hapo Gigy. Vanessa Mdee alishawahi kusema kwamba muziki una ushetani mwingi sana.
Ni kweli kabisa.
Ili uweze kufika sehemu inabidi ufanye ushetani mwingi sana.
Kweli kabisa.
Unadhani ni kweli sasa kinaonekana kwa kila msanii, wasanii wengine wana data, huyu anakuja kusema mara mwingine yuko hivi.
Ni kweli, mimi naamini 100% kwa sababu pia tasnia hii ina vitu vingi bro. Watu wanachezeana, watu wanachezeana bro, watu wanachezeana.
Kama vitu gani unaweza kutupa? Ushirikina.
Wewe unahisi unaona unachezewa?
Kwani mimi mdako wanachezea? Wewe wanachezea yaani bro, just believe witchcraft is sijui kwenye tasnia wanaiaminia vipi.
Ushirikina mwingi sana.
Na sio kama wanakuchezea sijui wakue.
Wakuvuruge tu.
Yaani unapoteza, unasahau about you, wanakurudisha nyuma tu. Unajua pia huwezi kumzidi Mungu. Uchawi, ushirikina, maombi, mapepo, mizimu aliumba yeye. Kwa hiyo kila unachokifanya kina muda. Muda wake ukiisha utarudi kwenye reli. Ukirudi kwenye reli shughuli ni mbaya. Mtu unaanza kujihisi kama umechelewa, unaanza ndio hiyo kuchanganyikiwa, where is my mom, where is my dad, ndugu zangu wako wapi? Yaani watu wanakuchezeshea muda kwa sababu let me tell you something, let me ask you. Tangu ametoka hata kwa okay, African Princess amegain nini? Cha kusema tuanza kusema eti yeye amefanywa vitu ndo amelipa yeye. Let's be honest. Let's be honest here, three of us. So tuna macho, tunaangalia kama mashabiki, tuko kijiweni tusahau, eh. We are not artists. Tunaongea kama mifano hai. So let's be honest. Ninasikitisha kuto kujua wasanii wanapitia nini. Kuna kipindi hata nani alipost PTSD, watu wakamwona kama anatania kitimtim.
Nani?
Mkaja anaigiza kitimtim pili. Gladness I mean. But mimi nilimwamini, ila mimi sio mtu wa kucheki watu na roho hiyo.
Unamaanisha nini kwa maana unamaanisha nini?
Watu wanapitia tatizo la psychopath, wanapitia afya ya akili, wanapitia PTSD, wanapitia mental health.
Umemtaja Yammy, umemtaja ya pili.
Tena kwa watu ambao sisi tulihangaika kupata umaarufu afu umefika stage hujui ufanyie nini sasa. Unao. Yeah.
Wanasema pia wasanii wanakuwa na watu mastar wanakuwa na over expectations kabla hawajawa mastar.
Kujitambua kazi. Yes, that is the question and that is the answer. Wanabidi wajiache. Just live the way God wants you to be.
Anajua nikishakuwa kama Gigy na jina.
Kuna vitu mtu anakataa kama no, sifanyi hiyo. Sa mimi baba na bargain. You know what? Let's talk bro. Una shilingi ngapi? Ah, baba sifanyi kwa sababu naangalia pia navaa shilingi ngapi. End of the day kuna muda sifanyi kwa ajili ya hela, nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu. Mimi kuna muda na miss kuonekana. Na miss kuwa kwenye stage. And kwa sababu hiyo spirit iko ndani yangu. So hujikuta hata unachukua hela, yani unakuta ile hela umevaa umependeza, lakini show kali, which is ile uloridhika kwa kuwaridhisha watu zinakuja hata nane liki. Nakwambia kweli riziki ya Mungu ni kweli. Unanielewa? Yani zinaweza zikaja watu ukafanya vizuri pale watu wakapenda wakaambizana, zinakuja hata 100. Na hiyo kitu inanikutaga sana. Yani mara nyingi mimi naweza nikaenda pale club Element kwa nalipaga basi. Lakini wakikaa huko siku wanakupa milioni labda 7, njoo 5 Gigy, njoo perform, njoo leo siku yako tu, just be you. So it's the way you wish with people, no matter you are msanii or not. Watu wengine mtu anajifungia ndani eti unaona brand utakufa wewe.
Gigy. Kingine nataka nizungumzie kitu kimoja. Unajua kwenye maisha tunakuwa tuna washikaji eh?
Wapi?
Kuna so achana loja.
Kama loja, kama na loja. Hata kumwangalia usoni naogopa nitacheka.
Mbona unaweza kuwa na washikaji.
Wewe una uangalia kidogo kuzidi. Mpumbavu tunacheka tu yake Mungu.
Umesikia sasa?
Eh.
Unaweza kuwa na washikaji mkagombana mfano. Mwenyewe ukikaa chini unasema da, yule mwanangu najua yule mimi na miss sana.
Yeah.
The same uliwahi kuielezea kuhusiana wewe na Diamond kwamba no matter what happened, lakini utabaki kuwa ni moja kati ya mtu ambaye nakukubali na tukikutana tuna bond sana.
Inatokea.
Yote ambayo uliandika GIGY Money, nini ambacho kilikuja kichwani mwako ukaamua kufanya uamuzi wa kuweka, kwa sababu kunasema kwamba kuongea ukweli nao sio kila mtu anaweza.
Unamweka huru. But let me tell you something. I can give you short story. Unajua vitu vingi vitatokea miaka mingi nyuma, alafu utakuja kuvirealize baadaye. In that time mimi nilikuwa very close, very good family. Tumetoka kuongea mambo ya kuchezeana kiakili, watu kule wanachezwa kiakili. I don't wanna say I'm one of them or I'm not or I was or nini. Lakini Kuna marafiki niliwakaribisha kwenye maisha yangu and I really love them till tomorrow. Niliwachagua mwenyewe. Walikuwa wana nguvu ya kuongea na mimi, wanaweza kufanya vitu vikubwa labda kuliko mimi, lakini nilikuwa sijui mimi ndo source yao ya kuwafanya wawe juu. Spiritually, let me say that, wanakutumia watu wanasema, mimi sikuwa najua mambo pia. Mimi Mnyamwezi, Unyamwezi kuna muda watu Unyamwezi msiuendekeze, utakuhumble. You have to be you sometimes. Check yourself. Unajua healers, traditional healers are real. Kama una muda unaweza kujipigia ramli, ndugu yangu kapige. I'm telling you fact. People are killing each other na tunatembea hivi, unajua unatembea. Mtoto tunamtembea jamaa mbona kama ana data siku hizi? And unajua mtu haja data. Kahiti siku mbili kapotea. Tanzania. So this thing ya music, Dulla Makabila afikiri anataniaga. Mimi ananipigia simu, Gigy, loga Gigy. Mimi ambaye siwezi, lakini Dulla anambia muziki kuna mtu Gigy nimekuta njiwa asubuhi, mimi nilikuwa namuona kama muongo.
Nani yeye?
Till one day unaamka on your out of your door and you meet kunguru wamekufa labda nje watatu on your balcony. Unaona Dulla hii nini? Gigy, oh nishakwambia watu wachawi Gigy. Sasa unaona maybe labda wamepigwa na radi huko. You understand? Lakini kwenye miaka michache nyuma mimi nimegombana na watu wengi sana without mimi mwenyewe kutaka. Na I can say sorry because watu ambao wana hang pamoja sasa hivi mimi ndio wote niliwakutanisha. Si unajua hiyo hali?
What you mean kusema?
Ndio mbona hang na Diamond?
Yeah, wengi not wana hang naye. Yaani kuna wale ambao walikuwa hawana power, hawawezi kumkaribia labda. Ila mimi ukaribu wangu nilikuwa namfanya ni wa kawaida kwa nikawakaribisha na wao cause end of the day he's good person. Kwa watu wazuri wote unatamani wawe naye, lakini people hawawezi kuja kwako kama watu wabaya. Wakiwa watu wabaya watakuja kwako kama watu wazuri kwa ajili wana nia mbaya.
Gigy, umesema kwamba kwenye kipindi cha nyuma uligombana na watu wengi na ukasema hapa katikati umesema let me say sorry.
We mimi kwanza yani yeah, I say sorry.
Kuna unaweza uka mention watu ambao uligombana nao na unataka ku apologize labda.
Nikwambia, unajua kuna vitu vingi kwenye dunia ya kiroho ukivipitia na ukavijua, kwanza pale I said vibaya, kwanza vinakuumiza, and secondly you blame like how people did this, and you have to believe because the spiritual and spirit are real. Kubali usikubali, kama unavyoota ndoto, nimeota ndoto mbaya, yeah, zipo ndoto mbaya na sometimes zina maana, kuna muda hazina. So ngoma na watu wengi, I lose almost everybody. Tukiongea kwa wasanii unaweza kusema sawa, mbona muomba Diamond msamaha. In that time unajifeel like why did I fight with this guy? Mbona nampenda, mbona ni mshikaji wangu? Sikuwa na hivi kwa nilishindwa kwa muda ule kusema like guys wait, mimi sitembei na Diamond, oh wait, mimi sifanyi. Unakuwa tu unataka vita, yani umewekwa kama chizi, si chizi. Yani you want fight every time, you wanna ripuka. Kitu kidogo unataka hiyo pombe sasa. Why? So sometimes usifikirie kila ugonjwa. Mimi kwanza nilivyoumwa sichukulii kama ni kuumwa tu. Naweza kuonyesha hata kwenye call zangu, hata nikampigia hapa sema sijui kama atapenda. Irene aliniambiaje?
Oe.
Unaitwa na Mungu, una kazi ya Mungu.
Mama kwa kiroho.
Mama wa kiroho, ni mamangu wa kiroho. Akaniambia kiroho, Gigy wewe ni mtu mkubwa sana, una kazi ya Mungu. Na kuota sasa mwaka huu sio mwaka jana, lakini sasa jana kanipigia tulivyoongea, akaniambia juzi nimelaza tena, akaniambia Gigy utaumwa utaumwa, lakini ufi mpaka ukubali agizo la Mungu, which is sasa kikawaida huwezi kujua tu ni nini ambacho Mungu anataka mimi nifanye, labda nitumie maombi mengi ili kuligundua hilo, unanielewa? So that is what it was like. Unajua kuna muda unaweza ukafeel hadi mwili wako hivi unakwambia kama kuna kweli kuna kitu, lakini ni nini? You don't know where to start, you don't know what to do. Lakini ni kumwomba Mungu tu, kama ni muda ukifika, kama inabidi niwe paroko sawa, kama itakuwa bidi niwe mganga, huwezi kukataa, si ndio? Kwa sababu mfano anaonitoleaga ni uko sensitive sana, anambia hata Yona alitupwa kutoka kwenye mashua, lakini alimezwa na samaki na still alirudishwa ambako anatakiwa kuwa, kwa sababu kuna kazi inabidi Mungu alimpa ifanye. So utaumwa, utafanya nini, lakini I have to work on something ambacho mimi mwenyewe nayo sikijui, because kila kitu kinabidi kiende Mungu mwenyewe anavyotaka.
Baada sasa ya kuandika ule ujumbe ambao uliandika Instagram, pengine Diamond hata alikucheki, hata ku DM.
No, we met. Nilikutana naye studio kwa Zombie. Alivyoniona Zuu Simba anaga, sijui ana roho gani. Hajui kukasirika. Simba na Wema sana sana hawajui kukasirika muda mrefu. They are good with me. Na Nagombana nao sana. Kuna muda unajua this zodiac are real. Mimi ama Gemini, wao ni Libra. So nyota yetu ni ya upepo. Kuna muda upepo kwa kweli hautulii. Kuna muda upepo unatulia.
Okay, lakini hapo katika Gigy nasikia mligombana pia na Wema, si ndio?
So mimi na wewe tunatibuanaga. Tutokugombana, tunagombania nini?
Mmepatana hivi karibuni?
Hatujawahi kugombana, hatujawahi kupatana, nakutanaga tu vyetu vinaendelea. Mimi ndo navuja kwenye maisha because we are not friends. We're just celebrity who know each other. Tuna vibe, hey girl, uko wapi? To meet, yeah, let's do this, let's do this, baby.
Lakini kuna mtu ulisema nyie BFF.
Boy. Kwa muda ule baby aligombana na shoga yake. Kwa mimi nika take over kidogo.
Nani?
Sikuna muda tunawaliwaza tu watu. Sasa unajua baby, maisha yenyewe. Unaenda tuna flow, vikisha flowika kesho na usiku nakuwa na BF mwingine. Baby, jida usipokuwa mnafiki utakuwa nani? Au usipokuwa mbea.
Wewe ikitokea hiyo situation labda pengine umegombana na hawa watu ambao unasema kwamba wanagombana na watu wengi, wewe unatamani labda pengine kuwapigia simu uzungumze nao?
Uwe malaya. Juzi nitamani kumpigia Zuhura lakini I was like, ah, sio atajionaje.
Ah, unatamani pia kumpigia wakati mwingine.
Mpigia Zuchu.
Mshikaji wangu nilikuwa nampenda sana ila sasa ogopa sana mimi na Zuchu tugombana yetu ni mbaya. Sijui kama kuna mtu anajua. Hatujawahi kugombana ile physical kukutana yaani hatujawahi kwanza kukutana tena after maneno ya mtandaoni. Which is ni mambo ya Mungu. Mbona tukakutana Madagascar huko au New York, nguo nzuri.
Gigy.
Ah, okay.
Kuna swali nahitaji nikuulize. I'm sorry kama litakukwaza, but sometimes ukizungumza ya mhusika inakuwa ni poa zaidi, right? Vitu vingi Gigy unaambiwa kuhusiana hichi, kuhusiana. Mimi ni mtu wa karibu, sio karibu sana, lakini at least napata muda wa kushare time ya kukuona, you understand, nje ya kamera. Watu wanasema Gigy sometimes anakuwa hivyo alivyo, kwa mkorofi anakuwa nini, kipindi kile amelazwa hospitali, mara drugs, alifanya nini na nini. Hebu tuambie ukweli kuhusiana na hizi watu wanazungumza mtandaoni kwamba Gigy anajihusisha na drugs, madawa ya kulevya anamchanganya, ndio maana amelazwa juzi kaniliu. Na pia unapopata na comment kama hizo kutoka kwa watu, wewe unachukuliaje? Kuna watu wanakuzushia jambo kubwa, maana mtu mpaka anaanza kutumia drugs sio masiara, unajua eh?
Maana nimechanganyikiwa, maisha yamenipiga. Hapana. Siko kwenye drugs, siko kwenye vidonge, siko kwenye sindano. Mimi siko tu ya maisha. Kama nimekuwa kuambia kitu hapa kama umeelewa. Hapa kama nikwambia nililogwa. Kwamba ujue nilienda kwa mganga. Hamna, watu wanapitia vitu vyao babu. Sio kitu utakija utakiongelea hapa kama story. In life unaweza kuwa umefanya vitu vingi na sasa ingekuwa basi let's say ni drugs. Chidi Benz kafanywa interview juzi kachanganyikiwa. Mimi I was almost crazy. Siku tu ningekuja hapa mnirekodi nikiwa mtupu labda. So
Oh.
sio kitu na nilikuwa niko humu ndani, nilikuwa nime na mwanangu hata simuoni. The time mpaka unaingia unasema hii nyumba nilikuwa naishi mimi miaka yote. Si rekodi. Yaani hata ukiview hapa story yangu na miaka kama sijarekodi video yani. Yaani si save. Najisnap kama chizi na katikati mitandaoni. Yaani kama ni kahaba basi yule ya kiboko.
Ulimwengu bwana, ulimwengu mbaya sana.
Ya, watu wanakuvuruga sasa kwa sababu your brand is being crazy. Basi wanataka uwe crazy. Jioni.